Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi na ujambo mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika Mastori na Official Isma. Kuna couple ambazo zinapendwa sana hususan za mastaa na kuna couple ambazo zinaongoza kuwa na mashabiki wengi. Mfano mdogo tu ni kwa hapa kwetu Bongo. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare The Judges Media kupata taarifa mbalimbali na kwa kwanza kuzipata. I'm Official Isma wa mama. Ngoja nikurudishe nyuma. Couple ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Hii ilikuwa ni miongoni mwa couple pendwa hapa Bongo, na kuna couple ya Jux pamoja na Vanessa Mdee na yenyewe ilichukua nafasi yake katika couple pendwa hapa Bongo. Zipo couple nyingi sana, tukisema tuanze kuzitaja hapa zote hatutaweza kuzimaliza. Lakini kuna couple ambazo zinafanya vizuri toka huko nyuma mpaka sasa, yaani watu wanazitazama zenyewe especially katika kujifunza something. Kwa mfano couple ya Navy Kenzo, ya ile couple ya Hika pamoja na Nahili ni miongoni mwa couple ambayo imedumu kwa muda mrefu na mpaka sasa wapo wote. Usishangae kwa nini leo nimekuletea info za couple, please wait which happened. Sasa ngoja tuangalie sasa hivi couple ambazo zinapendwa na watu wengi zaidi, especially ile lifestyle ambayo wanashare na sisi kupitia page zao za Instagram. Kuna couple ya Rotimi pamoja na Vanessa, kuna couple ya Whozu pamoja na Tunza, Rayvanny pamoja na Paula. Hizi ni miongoni mwa couple ambazo zinapendwa na watu wengi zaidi. Sasa bwana, tukiachana na couple ambazo zilipendwa, couple ambazo zimedumu toka huko walipotoka mpaka nao, tukiachana na hizi couple ambazo zinapendwa sasa hivi, gone issue ni kwamba tutegemea kuona new couple in town. Kama unakumbuka ile siku ya birthday ya Mose Iyobo, aliweza kuposti picha akiwa kama amesimama na kuna mikono ya bidada amemshika maeneo ya kifuani. Kuna picha nyingine inaonyesha kwamba amefumbwa jicho moja, yes, na mkono wa bidada. Hakuandika caption yoyote, ila aliweka zile emoji kuashiria anasherekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Yes, aliweka emoji ya keki pamoja na glasi. Sasa bwana, hiyo sio siri tena kwamba Mose Iyobo na Ruby ni wapenzi. Hii ni baada sasa ya Mose Iyobo kuposti video katika page yake ya Instagram ikionyesha chumba kimepambwa vizuri kwa maua na kuna keki ikiwa imepambwa imeandikwa happy birthday daddy. Sasa Mose Iyobo baada ya kuposti hiyo video akaandika na caption inayosema nilikuwa nachelewa wapi mpuzi mimi, akaweka na emoji ya keki na glasi mbili ikiashiria cheers. Kwa hichi kinachoendelea inaonyesha kwamba hii ni couple ambayo ilikuwepo, ila ilikuwa ni muda tu kuweka mambo wazi, na najua unafahamu kwamba Mose Iyobo alikuwa anatoka na Aunty Ezekiel na wakapata mpaka mtoto, lakini pia Ruby naye alikuwa anatoka na Kusa, nao walipata mpaka mtoto. Sasa unachokiona hapa, ma ex ambao waliachana na watu wao na wana historia zao katika mahusiano zinafanana, na kwa Aunty na Kusa tayari wana mtoto. Kwa hiyo hapa Aunty Ezekiel ana watoto wawili, mmoja kwa Mose Iyobo na mwingine kwa Kusa, ambaye wapo wote mpaka sasa hivi. Na pengine labda Ruby na Mose Iyobo nao labda watapata mtoto ili kuweza kubalance. Una mtazamo gani juu ya hilo? Maana hapa mambo yamezunguka. Dondosha comment yako nami nitaweza kuipitia. I'm Official Isma wa mama, na haya yalikuwa ni mastori na Official Isma ambayo amepewa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School. Mimi napenda kukuambia kwa udereva bora, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kwa kwanza kuzipata. Na ukitaka dereva bora basi tembelea New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina watu yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam na inakufanya wewe kuwa dereva bora. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea pale katika mtandao wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.